Karibu tena kwenye channel yetu. Kama ni mara ya kwanza, hakikisha unabonyeza subscribe chini ya video hii. Nikusomee moja kwa moja tangazo la nafasi za ajira ambalo limetolewa leo tarehe 11 mwezi wa 12 2022. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Uhamiaji, kupitia kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji anatangaza nafasi 500 za ajira kwa vijana wa Kitanzania waliohitimu mafunzo ya JKT au mafunzo ya JKU kwa walioko makambini, lakini pia kwa walioko nje ya makambi. Aidha, waombaji wote wa nafasi hizi wanapaswa kuwa na sifa zifuatazo. Namba moja, awe ni raia wa Tanzania. Namba mbili, awe amehudhuria na kuhitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, au mafunzo ya Jeshi la Kujenga Uchumi, yani JKU. Lakini pia kwa walioko makambini au wale ambao wako nje ya makambi wamerudi uraiani. Sifa namba tatu, awe hana ajira ama hajawahi kuajiriwa na taasisi yoyote serikalini. Awe tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya Jeshi la Uhamiaji, lakini pia awe na cheti cha kuzaliwa, awe na kitambulisho cha taifa au nambari ya utambulisho iliyotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA, au kitambulisho cha Mzanzibari. Awe na afya njema ya mwili, kiakili ambayo imethibitishwa na daktari wa serikali. Awe hajawahi kutumia madawa ya kulevya. Asiwe na kumbukumbu au taarifa zozote kuhusu au kuhusika na matukio yote ya kiuhalifu. Asiwe na alama yote ya michoro katika mwili wake, yani tattoo. Awe hajaoa au kuolewa wala hana mtoto, bachelor. Awe tayari kufanya kazi mahali popote nchini. Lakini waombaji wote wenye elimu ya kiwango cha shahada au stashahada ya juu au astashahada anatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 30, lakini awe na umri kuanzia miaka 18. Lakini ziko sifa zingine za ziada hapo chini, na hizi unaweza ukaziona kwenye sifa namba 8 hapo. Unaweza una zoom hapo, unaona vizuri, unaweza ukastopisha video yako ukazisoma kama wewe ni mhusika. Lakini sifa nyingine, mwombaji wa kidato cha sita au kidato cha nne na mwenye umri usiopungua, lazima awe na umri usiopungua miaka 18 na usiozidi miaka 28. Aidha, mwombaji anapaswa kuwa na cheti cha taaluma kutoka katika vyuo mbalimbali vinavyotambuliwa na serikali katika fani zifuatazo: aidha umeme, ushonaji, ufundi wa magari, ufundi wa mitambo, ufundi wa viyoyozi yani AC, udereva, ukatibu muhtasi yani sekretario, utunzaji wa kumbukumbu, ufundi seremala, ufundi bomba, uhandisi wa sauti yani sound engineering, uchapaji yani printing technician na usanifu michoro yani graphic designing. Ikumbuke kuwa waombaji wenye fani tajwa hapo juu watapewa kipaumbele. Lakini sifa nyingine, awe tayari kufanya kazi za idara ya uhamiaji mahali popote Tanzania. Awe tayari kujigharimia katika hatua zote za ufuatiliaji na uendeshwaji wa zoezi zima la ajira, yani ujilipie hatua zote hizo za kuomba ajira. Lakini namna ya kutuma maombi, nikusomee namna ambavyo unaweza kutuma maombi haya ya ajira za kazi ya uhamiaji. Mwombaji anatakiwa kuandika barua ya maombi ya ajira kwa mkono wake, yani usiprint, andika kwa mkono moja kwa moja, pamoja na nambari ya simu inayoweza kupatikana muda wowote. Pamoja na barua na maombi, anapaswa pia kuambatanisha nyaraka zifuatazo. Namba moja ni barua ya utambulisho toka mtendaji wa kata au serikali ya mtaa au kijiji au sheria. Lakini pia waombaji waliopo makambini wanatakiwa kuwa na barua zao zipitie kwa wakuu wa kambi husika. Lakini pia na nyaraka ya cheti cha kuhitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa au Jeshi la Kujenga Uchumi. Lakini pia na nakala ya cheti cha kuzaliwa, nakala ya kitambulisho cha taifa yani NIDA au nambari ya kitambulisho hicho ambacho kinatolewa na Mamlaka ya Vitambulisho Tanzania yani NIDA, au kule Zanzibar uwe na kitambulisho cha Mzanzibari. Lakini pia na haraka ya vyeti vya kuhitimu shule yani leaving certificates, pamoja na vyeti vya taaluma yani academic certificates. Awe pia na naraka za vyeti vingine vya fani mbalimbali kama vipo, lakini usisahau wasifu wa mwombaji yani CV. Lakini pia na picha nne yani passport sizes zenye rangi ya blue bahari, yani background iwe ni blue bahari. Muhimu na kuzingatia pointi ifuatayo: naraka za vyeti vyote vithibitishwe na kamishna wa viapo au hakimu. Hakikisha unavyotuma kile cheti Unakithibitisha moja kwa moja. Okay. Maombi ya ajira yatumwe kwenye anwani zifuatazo. Sasa kuna watu wa namna mbili. Kwa wale ambao wako Tanzania bara watume maombi kwenye email, I mean kwenye email hapo, na hisi nikizoom vizuri naiona kwa wale ambao wako Tanzania bara. Yeah, like this. Lakini pia wale ambao wako Zanzibar tuma kupitia kwenye anwani ya hapo. Okay. Yeah, na mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 29 Disemba 2022. Okay. Thank you for watching. Imetoa tahadhari, hakikisha unavyokuwa unatoa ama kutuma maombi haya, kumbuka kuwa barua zitakazowasilishwa kwa mkono hazitapokelewa. Mwombaji yeyote atakayebainika